Ndugu mtazamaji wa barmedastv, karibu tena katika kipindi cha Beauty Fighter and Famous. Tuko na mgeni mwingine ambaye na yeye ni mmoja kati ya washiriki wa kupokea tuzo za Beauty Fighter and Famous.
Ninaitwa Betilda Massawe, ni mkuu wa idara ya mipango, takwimu na ufuatiliaji katika halmashauri ya jiji la Mwanza.
Okay, Betilda Massawe. Betilda James Massawe. Okay. Unajisikiaje kuingia katika tuzo za Beauty Fighter and Famous? Tuzo hizi ambazo zinahusu wakina dada, wakina mama ambao wamefight, yani wamefight, hawajakaa tu kwamba kubweteka ili wawe watu fulani. Wanafight na maisha yao, wametafuta na mpaka wamekuwa watu fulani.
Niseme kuwepo katika tuzo hizi ni heshima, kwa maana ya kuona kwamba kuna jamii ambayo inatambua mchango wangu, lakini na shughuli pia ambazo ninazifanya katika jamii, lakini pia katika kuwahudumia wanamwanza kupitia halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo ni heshima kubwa, lakini najisikia furaha pia kuwa mmoja kati ya waliochaguliwa katika kupokea tuzo hizi.
Dada Betilda, unaweza ukawaambia wananchi, ukawaambia wakina dada, leo tu watu wanaona tu wewe tayari uko hivyo, ila kuna kitu wanatamani. Tuna imani kabisa kabla ya kuwa hivi kuna sehemu umetoka, kuna sehemu umepitia, kabla ya kuwa hapo ulipo, kabla ya kuwa na kazi hii, kabla ya kufika ngazi hii uliopo, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini na umefanyaje hadi umefika hapa?
Labda tu niseme kwamba kabla ya kufika nafasi niliyopo, niliajiriwa halmashauri kama mchumi wa kawaida, mchumi daraja la pili. Lakini baada ya hapo kuna taratibu za kupandisha madaraja katika utumishi wa umma. Niliweza kufanya kazi zangu kwa bidii na bidii hiyo ilinipelekea kuweza kupandishwa madaraja na hadi kufikia hapa nilipo. Labda niseme kitu kimoja tu ambacho naweza labda kuwa tofauti kidogo labda na mtu mwingine. Kuna changamoto mbalimbali ambazo nimeweza kuzipitia na nikaweza kukabiliana nazo mpaka kufikia hapa nilipo. Changamoto kubwa ambayo nimeipitia mimi, sehemu yoyote ambayo nilikuwa nikiingia kazini, nilikuwa naonekana kwamba ninaingia kwa sababu ya mke wa kiongozi, lakini bila kupima uwezo wangu ukoje. Kwa hiyo ilileta changamoto ambayo ilibidi nifanye kazi zaidi ya uwezo wangu ili kuweza kuonyesha kwamba hata sehemu ninayoingia siingii kwa sababu ya mke wa fulani, naingia kwa sababu ya uwezo nilionao na kwa kujiamini na kuona ninaweza kufanya hiyo shughuli ambayo natakiwa kuifanya. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimepelekea kuweza kufikia hapa nilipo.
Ya ndugu mtazamaji, kweli watu wengi ambao aidha wazazi wao ni viongozi au waume zao ni viongozi huwa wanapata shida sana kuwa katika kazi fulani. Akifanya kazi kawaida ataonekana, au akiwa mvivu ataonekana kwamba ni mvivu kwa sababu ya, au akienda katika kazi fulani ataonekana kwamba ameenda amepata ile kazi kwa sababu yeye tu ni mtu fulani, kumbe saa nyingine ni mtu ana uwezo wake yeye mwenyewe. Dada Betilda, watu wengi wanadhani kwamba aidha mtu kuwa katika nafasi uliopo au ni awe ametoka katika watoto familia ya aina fulani. Je, wewe ni umetoka katika familia ile ambapo siku hizi tunaita familia za kawaida au ni zile familia ambazo za high class, au na shule ulizosoma ni shule ambazo ni za kawaida au ni shule zile ambazo ni za kulipia?
Mimi kwanza nimetoka katika familia ya kawaida sana. Ninaposema ya kawaida ni ya mwananchi wa kawaida. Wazazi wangu walikuwa ni watu wa kawaida, walikuwa ni watumishi, lakini baadaye baada ya utumishi kufikia mwisho kwa maana ya kustaafu, waliendelea na shughuli za kawaida. Lakini nimesoma katika shule za kawaida, shule za serikali. Primary nimesoma Mlimwa Dodoma, Ni shule ya kawaida kabisa. Sekondari nimesoma Dodoma Sekondari, lakini pia nimesoma Loleza Sekondari, ni shule za kawaida kabisa za serikali. Lakini pia hata vyuo ambapo nimesoma mimi pia ni vyuo vya kawaida kabisa. Nimesoma chuo cha mipango Dodoma, ni chuo cha kawaida. Nimesoma Open University of Tanzania, ni chuo cha kawaida kabisa ambacho mtu yeyote anaweza kusoma. Kwa hiyo si kwamba nimetoka katika familia ambayo tunaweza kusema kwamba ni familia ilikuwa na watoto wa mjini wanasema familia zenye address. Ni familia ya kawaida kabisa. Lakini labda tu niseme kwamba ni katika familia ambayo ilikuwa na makuzi ya kipekee. Sisi wakati tunasoma, ili uweze kupata pocket money, baba ili aweze kukupa pocket money, lazima uende shamba ukalime, utakatiwa mraba kama kibarua mwingine anavokatiwa, utalima kipindi cha Disemba. Yeye anachokifanya anakupa nauli ya kwenda shule, lakini at the same time atakupa labda na ada ambayo inatakiwa kwa wakati huo. Sasa kama unahitaji pocket money ya zaidi, inabidi ufanye kazi. Kwa hiyo ni kazi ambazo tumezifanya. Unaporudi mwezi wa 4 ni kipindi cha palizi ya pili. Unaporudi likizo ya mwezi wa 6 tayari ni kipindi cha mavuno. Kwa hiyo itabidi uingie, kama ni kuvuna, kama ni mahindi kupiga na kupepeta na kuweka kwenye magunia, utalipwa kwa kuhesabiwa magunia kama ambavyo watu wengine wanataka. Kwa hiyo sasa inategemea bidii yako ya kazi ili uweze kuwa na hela ya pocket money. Upande wa mavazi bado mama alikuwa ananunua kitambaa. Ananunua kitambaa, mashine za kushona ziko hapo. Kwa hiyo mtajifunza kukata, kushona, mtajishonea nguo, mtavaa. Mabegi ya shule hali kadhalika, tulikuwa tunashona kwa kutumia manila, sijui kama zipo tena nyuzi za manila. Tulikuwa tunafuma, tunatengeneza mabegi ya shule, tunatengeneza vitambaa vya kupamba mezani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukitaka hela zaidi lazima uwe na kitu cha kufanya ambacho kikiweza kusababishia wewe kupata fedha.
Umesema nyumbani kwenu mama alikufundisha kushona. Ina maana mpaka sasa hivi bado unajua kushona?
Labda niseme kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui. Kushona mpaka leo hii nashona. Mimi navaa sana vitenge. Nguo zangu nyingi naweza kusema nashonewa, lakini designer ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndo nina design, nataka nguo ya aina gani, basi namuelekeza fundi, ananitolea ninachokitaka mimi.
Inavyoonekana malezi ya nyumbani kwenu ilikuwa ni malezi ya baba mama wanawafundisha kujitegemea, kujitafutia nyewe wenyewe. Kuna shughuli yoyote unayoifanya tofauti na hiyo ambayo ni kazi ya kuajiliwa na serikali?
Ya, mimi ninafanya shughuli tofauti na kwamba niko hapa, lakini pamoja na mfugaji, nafuga kuku, lakini pia ni mkulima. Nimeendelea na hizo shughuli kwa sababu naweza kusema kitu ambacho pia kilitusaidia nyumbani kufikia hapo tulipo. Mamangu pia alikuwa mfugaji sana wa kuku, alikuwa anafuga ng'ombe, alikuwa anafuga nguruwe. Kwa hiyo ni maisha ambayo tumeishi humo. Kwa hiyo mwisho wa siku na sisi wengine tumerithi hizo shughuli, pamoja na kwamba tunafanya utumishi, tunafanya na vitu vingine. Lakini pia pamoja na haya, mimi ni rais wa taasisi ya Business and Professional Women chapter ya Tanzania. Hii ni taasisi ya kimataifa ambayo ina nchi wanachama zaidi ya 199 duniani. Kwa hiyo kwa Tanzania mimi ni rais wake. Kwa hiyo kwa kuwa rais wa Business and Professional Women Tanzania, kuna shughuli ambazo tunazifanya na kuzisimamia mbali na shughuli ambayo nafanya na halmashauri ya jiji la Mwanza.
Hiyo taasisi inajishughulisha na nini?
Ya, taasisi ya Business and Professional Women kwanza inawaunganisha wanawake wote wafanyabiashara kwa levels mbalimbali. Kunaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, wakati na hata wajasiriamali wadogo wadogo. Inawaunganisha pamoja. Kwa wale wanaofanya shughuli za pamoja, basi mmoja anaweza kuwa mteja wa mwenzie au kuweza kuupgrade biashara yako. Kwa hiyo inategemea na aina za biashara wanazozifanya, Basi unaweza kuwa, kwa mfano wewe unafanya biashara ya labda tuseme unatengeneza nguo Tanzania mfano, lakini kuna mtu mwingine yeye hatengenezi nguo, lakini ana soko au ana sehemu ambayo anaweza kauza nguo zako wewe. Kwa hiyo mkafanya biashara pamoja. Lakini kuna mwingine wewe unaweza kuwa unashona nguo sawa, lakini kuna mtu mwingine ana kiwanda cha kutengeneza material nchi nyingine. Kwa hiyo mkajikuta mmeunganisha zile biashara zenu na mkaweza kufanya vizuri. Lakini pia kwa upande wa professionals, wewe unaweza kuwa na mfano kama, kwa mfano kama mimi ni mchumi profession yangu, lakini kuna mchumi mwingine let's say yuko Cairo, yuko Marekani, yuko wapi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kuwa tuna share kuweza kuongeza au kupeleka mbele careers zetu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, lakini pia tunawasaidia watoto wa kike na mabinti, kwanza kuwajengea uwezo mabinti hasa walioko mashuleni wenye level za sekondari pamoja na vyuo, kuwajengea kujiamini, kwa sababu tunaamini wao ndo wanawake ambao tunatarajia kuwa watakuja kuwa wanawake ambao wana nafasi mbalimbali miaka ya baadaye. Kwa hiyo asipokuwa na uwezo wa kujiamini huku chini, anafika mahali anashindwa kutimiza malengo yake. Kwa hiyo tunawajengea uwezo kwa kuwafanyia mentorship, lakini pia tunawasupport kama tunavyojua kwa asilimia kubwa watoto wetu wa kike wanakuwa hawaingii madarasani siku 4 mpaka 7 za wiki, za mwezi, kwa kuwa katika siku zao, kwa kukosa tu namna ya kujihifadhi vizuri. Kwa hiyo sisi kama Business and Professional Women huwa tunawasaidia mabinti wa kike kwa kuwasaidia taulo za usafi kwa ajili ya kujihifadhi, na tumeshasaidia shule zaidi ya 16 sasa hivi zilizoko hapa Mwanza, na tunatoa huduma hii kila baada ya miezi 3. Lakini tunapowapelekea pia huwa tunawapa pia na elimu ya masuala ya elimu ya afya katika kipindi hicho wanachokuwa mashuleni, lakini jinsi gani pia ya kujitunza hata hapo baadaye. Kwa hii imetupa mafanikio makubwa kwa sababu ule utoro uliokuwepo katika shule zile ambazo wanafunzi wa kike walikuwa wanashindwa kushiriki madarasani kwa sababu ya tatizo hilo, basi utoro umepungua kwa kiasi kikubwa, na hatimaye tunaanza kuona matunda yake kwa maana ya kwamba hata ule ufaulu wa watoto wa kike unaongezeka. Lakini pia tunatoa elimu ya ujasiriamali kwa vikundi vya wanawake na hasa wanawake ambao wanaishi katika maeneo ya pembezoni. Katika kujiunga na taasisi, sisi kama taasisi tuna katiba ambayo inaelezea namna ya mtu kujiunga na jinsi gani anaweza kuwa mshiriki katika taasisi hii. Lakini wakati huo huo sisi huwa tunakuwa na vikao, kuna mikutano ya wanachama wote, kwa maana ya wanachama wote duniani. Mikutano hii inafanyika kila baada ya miaka 3, inategemea mkutano utafanyika wapi. Kama kwa mwaka huu tulikuwa na mkutano wa bara la Afrika ambao ulifanyika Cairo mwezi wa 10, ambao inakuwa ni nchi zote za Afrika ambao ni wanachama wa taasisi hiyo. Lakini tunakuwa na mikutano ya kwetu sisi wenyewe, sasa kila nchi kivyake na kila taasisi kwa nchi husika kivyake. Kwa hiyo sasa ile kulingana na katiba yetu sisi huwa tunakutana kila baada ya miezi 2. Sasa katika kila ile miezi 2 tunaangalia ni kitu gani ambacho tumevifanya na nini tuvifanye kulingana na taski zile ambazo tutakuwa tumegawana. Lakini ili kuwa memba si lazima, kuna mtu mwingine anaweza kushindwa kuwa memba, lakini anaweza kuhudumiwa na taasisi pia pale alipo, kama ambavyo nasema kwamba tunashughulika nao kina mama wajasiriamali wadogo wadogo, wote si kwamba wanakuwa ni memba, lakini tuna Shughulika nao hata maeneo waliopo. Lakini kwa mtu ili kujiunga, sisi tuwa tunakuwa na kiingilio, lakini pia tuna ada za kila mwezi. Na pia katika ada kwa maana ya taasisi kwa Tanzania, lakini tuna ada ya mwaka ambayo tunalipa kwa taasisi kwa maana ya bara la Afrika, lakini tuna ada ambayo huwa tunalipa kama taasisi tena kwa level ya dunia ambayo na yenyewe ni ada kwa mwaka. Sasa ukiangalia hii michango yote, kusema kwamba kila mtu atakuwa anachanga ili kuweza kufikisha ile ada kule, inakuwa ni usumbufu kidogo. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuweka sisi kujiwekea ada ya mwezi ambayo sasa yenyewe inatumika kwa ajili ya kulipia hiyo michango mbalimbali. Lakini pia kuna shughuli ambazo tunafanya hizi kutoka kwenye jamii. Kwa mfano kama hii project ambayo nimekuambia tunasaidia watoto wa kike, kuwasaidia kuwapatia hizi taulo za usafi. Ile ni shughuli ambayo tunaifanya sisi kupitia hizo michango, lakini pia na inapobidi mwanachama inabidi achangie.
Napenda nikuulize, unafanya shughuli nyingi sana, unawezaje kuhandle kazi na familia, watoto wakaona kwamba tuna mama ambaye, maana kuna familia zingine mama akiwa bize sana, watoto wananung'unika, wanasema da, bora asingekuwa mfanyakazi fulani akawa mama wa nyumbani, wananung'unika hivyo. Hatuna muda mzuri. Watu wengi ambao wana hadhi kama ya kwako wanawatupa watoto boarding, watawaona nanili likizo. Watoto wengi huwa wananung'unika, labda wanashindwa kusema, lakini wengi wananung'unika na nini. Yaani unawezaje sasa familia, kazi na watoto wakaona uwepo wako na upendo wako pia?
Labda niseme tu kitu kimoja kwa upande wa familia na majukumu mengine yote. Kama mama lazima ujue jinsi ya kujipanga, jinsi ya kuhudumia familia yako, lakini wakati mwingine lazima ujue ni jinsi gani ambavyo unaweza kutekeleza majukumu mengine. Kwa maisha ya sasa hivi, ukisema ukae unasubiri mume ataleta, kwanza hata hicho cha kuleta hakipo. Kwa mwisho wa siku lazima msaidiane kufika hapo mtakapofika. Lakini hii haikuondolei majukumu ya wewe kuwa mama wa familia. Kwa mimi watoto wangu kuna level anafikia anaweza akawa yuko boarding kweli, lakini kuna levels nyingine ambayo kama wadogo obvious wapo nyumbani. Nina watoto ambao ninao nyumbani, watoto wadogo. Mtoto wangu mdogo mimi ana miaka 8, lakini yeye anasoma day. Huyu asubuhi lazima nimuandae, na bahati nzuri shule anayoisoma anasoma karibu na ninapofanyia kazi. Kwa hiyo asubuhi lazima nimuandae na nije nao nihakikishe nimewafikisha shuleni. Wao wanatoka saa 11 jioni, na jioni lazima niende niwafate shuleni kuwachukua. Ninapokuwa sina majukumu zaidi, basi narudi nao nyumbani. Lakini kama mama lazima nifuatilie maendeleo yao, kama kusimamia homework zao, lazima nihakikishe wamefanya, lazima nifuatilie maendeleo yao. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa muda wa kukaa na familia yangu au kuihudumia familia yangu ninayo, lakini pia na muda wa kufanya majukumu mengine pia ninayo. Sasa usipojipangilia, ni kweli kuna changamoto. Tumefika mahali unaona mwisho wa siku niache kwa sababu nina dada wa kazi atawasimamia. Akinisumbua sana nimpeleke boarding. Watoto wanakosa mapenzi, watoto wanakosa malezi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni muda wa kujipanga. Ninapokuwa na majukumu nitatafuta muda wa kucompensate ili niweze kuwa na familia yangu pia.
Dada Betty, kuna watu watasema labda kwa sababu yeye ana maisha fulani, ila kuna wadada ambao sasa hivi wamekaa wanasema hakuna kabisa kazi ya kufanya. Umeona? Kwa hiyo wameamua kwamba wakiona hata kaka huu mkutano tu uliokuja wa NEC, wadada wengi wanaenda wanafanyaje, wanatafuta fursa pale, sio fursa za kazi, fursa za kudanga.
Tuseme hivyo, wanaona kwamba hakuna kazi, hakuna kitu chochote cha kufanya. Unaona, hakuna ajira. Yani watu sasa hivi imekuwa ni lawama tu kwa serikali kwamba hakuna ajira, hakuna kitu chochote kile ambacho tunaweza tukafanya. Na kuna wamama hata wamekaa labda obvious wana umri kama wa kwako, pia wamekaa tu, yani wanaona kwamba hakuna cha kufanya. Unawashauri nini?
Tuna hiyo shida niseme kiukweli, lakini mi kwanza niseme kwanza tuishukuru serikali hapa ilipotufikisha. Leo hii tunafika, kuna wakati tunatoa mikopo hapa tunakosa vikundi vya vijana. Leo hii huyu kijana anayetegemea kwamba kuna ajira itamfuata mahali au ajira ni kukaa kazini ofisini kama hivi mimi nilivyo, hatuwezi kufika mahali. Mi huwa nachukuaga mfano mdogo tu, nasema kitu kimoja. Mfano, huyu mtumishi anayekaa ofisini, nichukulie mfano mimi mwenyewe kama mchumi, inapofika kwa mfano kipindi cha nichukulie tu kazi moja tu ya maandalizi ya bajeti, najikuta hapa natoka ofisini wakati mwingine hata saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, narudi nyumbani, muda wa kwenda sokoni sina, au muda wa kwenda sokoni nikanunua mchele nije nianze kupepeta, nitoe machuya niupembue, sina. Kwa hiyo mwisho wa siku nitatafuta mchele ambao uko tayari. Lakini leo hii tuna michele mingapi tunauza sokoni, tumeijaza tu kwenye magunia pale, unasubiri upime mtu afanye nini? Kwa mwisho wa siku huyu mtu ambaye hana huu muda wa kufanya haya maandalizi, huyu tayari sio mteja wako, hata kuja kwako kununua huko. Lazima atatafuta ule ambao tayari umeshafanya nini, umeshaandaliwa. Hiyo ni sehemu mojawapo ya ajira. Leo hii tunasema hapa Mwanza tuna ziwa hili, tuna dagaa. Ni sehemu gani ambayo unaweza kusema kwamba tuna kikundi fulani cha vijana, nikitoka hapa nahitaji dagaa wakavu, mbali na wale wanaoanikwa kwenye mawe, nikaenda nikakuta kuna kikundi kinafanya hiyo kazi, hata tu kwa kusafirisha sehemu nyingine, tukasema kwamba leo hii, yani popote pale unaenda mkoani au hata nje ya Tanzania, hii dagaa imetoka Mwanza. Lakini unaangalia ziwa tunalo, wakati huo huo hata hii mikopo ya kuwawezesha sasa hao kufikia pale haipo. Nasubiria nipewe hela leo hii. Tuna vikundi mfano, wanakuletea proposal nzuri, unaenda unawakagua vizuri, unawafanyia assessment, mnawapa mikopo. Ukiwapa mkopo leo, kesho wameenda kugawana, au hata siku hiyo hiyo wametoa wamegawana. Tunaishia kwenye vocha, tunaenda nunua mabando, tunaishia kutukana tu. Lakini kufikiria kwamba hii hela leo hii ningeweza kuwekeza hii shilingi 1 katika hii shughuli ambayo nimeitaka kuifanya ikaniletea 10 ya baadaye, hatuna hiyo. Nasubiria nipate, nikae kijiweni niongee vibaya, siku imeisha, nategemea kuajiriwa. Ukiangalia kwa mfano kilimo, kipindi cha mavuno ambayo watu sasa hivi wamehamasika sana kulima sana, unakuta kuna saa nyingine unaenda Buhongwa pale, nyanya unakuta tenga ni shilingi 1,000, 8,000 tenga zima, 10,000, wakati mwingine mpaka hata 5,000 tenga. Mkulima anaona auze amalize ili zisioze. Lakini je, tungeiongezea thamani hii nyanya hata kwa kuikausha tu tukaipaki kwenye paketi, kipindi cha uhaba ikatumika, au hata tukaitengeneza basi. Leo tunasema tu viwanda vya tomato viko Iringa, viko wapi huko, lakini leo hii Mwanza hatuna wakulima? Tunao, lakini hizi ni baadhi ya opportunities ambazo kama vijana wanazo. Leo hii tuna migodi kama Geita, ni jirani zetu hapa, wanahitaji kuku, wanahitaji mayai, wanahitaji nini. Lakini leo hii tukiangalia huyu kijana ambaye anasubiri lazima awe na ajira ya kuingia ofisini asubuhi na kurudi. Kwa hiyo unajikuta lazima utabaki kulalamika. Mi huwa nawaambia hata mafundi cherehani tu wapo, tunakutana nao bado tuna ile, yani tuna ule, mi naweza kusema uzamani, lazima mi niende na kitenge changu pale nikaonyeshe na mshono nipimwe ndo nipate nguo.
Lakini kumbe ningeweza kutafuta material nikatengeneza nguo za size tofauti tofauti kwa quality nzuri. Kwa nini tunanunua nguo Uturuki? Kwa nini watu wanaagiza nguo China? Ni kwamba sisi hatuna uwezo wa kutengeneza nguo kama hizo? Tunao, lakini muda huyo wa huyu mtu kwenda kutafuta hicho kitambaa au wakati mwingine hata kujua kitambaa kinapatikana wapi ni ngumu. Lakini huyu angeweza kutengeneza kwa material zilizopo hapa akauza, hata akasambaza hata maduka tulionayo, bado ni ajira. Kwa bado tuna ile kwamba lazima nikae niletewe kitambaa nipime mtu nifanye nini. Ni vitu ambavyo leo hii hatuna mifuko tena ya plastiki, lakini wote tumekimbilia tunasubiria mifuko hii ya China ambayo ni mbadala. Lakini tungeweza kutengeneza vikapu, tungeweza kutengeneza mifuko ya vitenge, kanga ambayo ni material tunazo humu humu ndani. Labda nitoe mfano mmoja. Niliwahi kwenda nchi moja nikakuta mtu ametengeneza hizi brooch za kuweka kwenye nguo, ni kama kapambo fulani, kaua fulani hivi vya kuweka kwenye nguo. Ametumia vipande vya vitambaa ambavyo hivi vinapatikana kwa mafundi, kaweka gundi, ka design, kakata vizuri yale maua, kaweka na pini, amebandika, anauza $10. Kitu ambacho na sisi humu tunavyo vingi tu. Sana sana yani sana sana yanachukuliwa yale yanatupwa au yamechomwa au yanatuchafulia pia na mazingira, lakini kumbe ni kitu ambacho kingeweza kutumika kuongeza thamani au na mtu kujipatia kipato. Nilikuwa nasoma article moja Thailand, wanatengeneza hizi shanga, marembo ya kina dada, hereni, bangili nini, kwa kutumia magamba ya samaki. Haya magamba ya samaki haya wanatumia hayo kutengeneza huo urembo. Kwa Mwanza kwetu hapa magamba ya samaki ni kitu ambacho wala hamna mtu angeweza kufikiria, yani kwamba ni kitu ambacho kinaweza kutumika kufanyia kitu. Ni fursa. Kwa hiyo unajikuta kuna vitu vingi ambavyo kwetu sisi ni fursa hatuvitumii. Na labda ni shauri tu pia kwamba vijana pia tujaribu sana kutumia hizi ofisi. Ofisi za serikali ni sehemu za kuzitumia kweli kweli, kwa sababu leo hii kama ninavyokuambia, kuna kipindi unatoa hela mikopo, unaitisha vikundi, mnaenda mnawapa semina, mnarudi kuja kutoa fedha, wale unaokuta ambao wana qualify wachache mno. Yani kwa hiyo inafika mahali hela inatakiwa kutolewa, lakini hata wakumpa pia hayupo.
Waambie tu wananchi kwamba utakuwepo kwenye tuzo za tarehe 24.
Labda niseme tu kitu kimoja. Kwanza nikupongeze hata kufikiria au kuwa na uthubutu wa kufikia hapo ulipo. Naweza kusema kitu kimoja kama kastori kamoja kadogo kafupi kanakonihusu mimi. Mimi katika kufanya kazi za kwangu hizi nimebahatika kufanya kazi na mama mkwe wangu. Na katika kufanya kazi na mama mkwe wangu si kwamba nilifanya kazi ya kusema kwamba huyu ni mkwe. Hapana, yani huyu ni mtumishi ambaye yuko chini ya mama mkwe. Unaweza kuiona iko tofauti kidogo. Nimefanya kazi na mama Mongella nikiwa kama personal assistant wa kwake, na nikiwa nafanya ile kazi alikuwa ananiuliza mara kwa mara hivi swali ambalo mwanzoni halikuweza kuniingia vizuri. Ambia hivi, mnatoka kwenye mkutano, akamwambia hivi, wewe utabeba pochi mpaka lini? Utaandika speech na kuniandaa kwa ajili ya mikutano mpaka lini? Ndio kazi za personal assistant. Wewe unaona nimeajiriwa kama personal assistant, nalipwa mshahara, nafanya nini? Lakini alikuwa akisema ile akiwa na maana yake kwamba huwezi kuendelea kuwa kama ulivyo. Sasa kama leo umeanza na kubeba pochi, kesho unataka uwe wewe ndo unabebewa pochi. Ndo maana yake. Kwa hiyo unaposhiriki, yani hata umepata nafasi ya kushiriki mkutano, wewe unakaa pale, mbali na kwenda kwamba umempeleka kwamba huyu mama nimempeleka anatakiwa kufanya hivi na hivi, natakiwa kuandika ripoti, natakiwa niandae speech, natakiwa nifanye nini, lakini lazima uwe na kitu extra cha kuangalia katika huu mkutano. Opportunity ni nini? Najifunza nini? Gap liko wapi?
Je, hili gap naweza kulifikia au nifanye nini ili niweze kutumia ile gap kama opportunity kwangu? Ndicho kilichonipelekea na mimi kuweza kuchaguliwa kuwa rais wa Business and Professional Women, ambapo sasa yeye na yeye amekuwa ni memba katika hiyo taasisi ambapo mimi sasa nakuwa bosi wake. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ni lazima kuwe na uthubutu, lazima ujaribu na uamini kwamba kweli katika kujaribu nitapata. Kwa hiyo hiyo ndo siri kubwa. Lakini labda tu niwaambie wapenzi watazamaji, tarehe 24 kwenye tuzo ambayo inatarajia kufanyika Mwanza Hoteli, nitakuwepo, nitashiriki, lakini kulingana na ratiba itakayokuwepo nadhani pia nitapata muda ya kuongea na wale watakaopata fursa ya kushiriki. Niwahamasishe tu, kutakuwa kuna mambo mazuri, tuweze kumuunga mkono binti ambaye naweza kusema amejitambua na ameweza kufikiria kitu kizuri kama hicho. Kwa hiyo tuweze kushiriki ili tuweze kumuunga mkono na kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuiendeleza Mwanza yetu. Karibuni sana, tarehe 24 nitakuwepo.
Shaizat Brands kwa kushirikiana na Barmedastv wanakuletea shindano kubwa la Beautiful Fighter and Famous linalokutanisha wadada warembo, wapambanaji na maarufu hapa mjini. Fainali ya shindano hili itafanyika tarehe 24 mwezi wa 12 2019 katika ukumbi wa New Mwanza Hotel. Unachotakiwa kufanya sasa ni kumpigia kura mshiriki kwa kuandika namba yake ya ushiriki ikifuatiwa na jina lake, kisha unatuma kwenda nambari 0747053191.